Naam, kumekucha mwanamichezo mwenzangu, nikukaribisha tuendelee kuizungumza michezo ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2023. Tupo hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa kuja kuisubiria mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utaenda kuwakutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Ni mchezo ambao ulikuwa unangojewa kwa hamu kubwa, mashabiki na wanachama wa Yanga walikuwa wanaisubiri hii siku kwa shauku na mategemeo makubwa zaidi katika kuja kuwakaribisha wenyeji wao, wapinzani wao hao Al Ahly hapa. Na kama tunavyoweza kutazama hali ilivyo, maandalizi pamoja na uitikio wa mashabiki tayari umekwisha kuanza hapa. Baadhi ya mashabiki wanajitokeza mmoja mmoja wakiwa wamevalia misuli na kanzu, huku juu wakisindikiza na barakashia ama kofia za namna fulani hivi, kama walivyokubaliana kabla ya mchezo huu, kabla ya siku hii ya leo, ya kwamba siku hii ya leo wanaenda kuisindikiza ikienda na jina kama la Baka Day. Ni siku ambayo wamemkabidhi beki wao kitasa Ibrahim Bacca, ya kwamba ndiyo siku kama walivyofanya kwa Max Nzengeli, lakini pia kama Aziz Ki Day, ndivyo hivyo siku hii ya leo inaenda kusindikizwa na Baka Day. Si jambo geni, na vile tu walivyokubaliana ya kwamba siku hii leo ili mradi waende na tamaduni za Kizanzibari pale ambapo alipotokea mchezaji wao huyu Ibrahim Bacca ni kuvalia misuli, lakini pia kama huna msuli gongelea kanzu lako safi kabisa ili uje kuiwakilisha namna gani ambavyo unakuja kupendezesha uwanja siku ya leo na katika kutafuta furaha zaidi. Huku unapoweza kutazama bado tunaangalia wachezaji baadhi ya mashabiki wameshaanza kujitokeza kwa mbali zaidi kutokea Temeke pamoja na Mbagala. Tunaona uitikio unaanza kuwa mmoja mmoja wachezaji, bado ni mapema zaidi. Tunafahamu mchezo unaenda kuanza majira ya saa 1 kamili za jioni hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mkononi Young Africa akiwa na mchezo mmoja tayari ambao amekwisha ukamilisha kule nchini Algeria dhidi ya CR Belouizdad, ambapo amerudi baada ya kupokea kichapo cha magoli 3-0. Alama tatu zote amepokonywa mkononi mwake. Lakini pia Al Ahly anaingia katika ushindi wa mchezo wake wa kwanza mara baada ya kumfunga Medeama katika dimba lake la nyumbani kule Cairo, Misri, na kuchukua alama zote tatu kwa kumpiga kichapo cha magoli 3-1. Huo ni mchezo wa mwisho ambao nao hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Watu wawili ambao wanaenda kukutana wakiwa na matokeo mawili tofauti. Yanga yeye amepoteza mchezo wake wa mwisho katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini Al Ahly yeye akiingia na matokeo yake tayari mara baada ya kuchukua alama tatu za mchezo wake wa kwanza wa nyumbani. Namna gani ambavyo wataenda kuchuana vikali, namna gani ambavyo kila mmoja atakuja kutetea alama zake tatu kubaki, ikiwa Young Africa yeye ndio mchezo wake wa kwanza kabisa katika dimba la nyumbani, anateteaje katika mchezo wake huu wa leo? Lakini bila kusahau leo Disemba 2 pia kuna kinyang'anyiro kikali zaidi kule nchini Botswana. Tunafahamu Simba Sports nao wapo wanaenda kuindana vikali dhidi ya Jwaneng Galaxy kule nchini Botswana katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza pia katika uwanja wa ugenini. Karibu tuendelee kutazama yapi ambayo yanaendelea hapa. Tunaenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamefika hapa. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo.
Safi, mambo?
Uko poa ndugu yangu?
Niko poa ndugu yangu.
Naona umekuja kumalizia ratiba kuingia ndani.
Nimesha kutoka kukata tiketi yangu hapa. Sina chochote ninachosubiri nje, naenda kujaza uwanja.
Umejiandaje lakini?
Tumejiandaa vizuri. Hawa tumeshawaona wakicheza mwanzoni na sasa hivi tunakwenda kudili nao sisi. Ndugu zetu walicheza nao, wameslow. Wakaenda kwao wakaslow. Wenzetu wana jipya. Sisi tuna chochote cha kuonyesha ndugu. Tuna chochote cha kuonyesha Tanzania, tuna chochote cha kuonyesha Afrika kwamba sisi tunajua. Sisi ni Young Africans, tuna mengi ya kuyafanya hapa uwanjani na leo tunakwenda kuthibitisha hivyo.
Mategemeo ya kumfunga Al Ahly yapo.
Yapo. Kwa sababu gani nikikwambia yapo? Huyu mwenzetu ameshacheza nao, wakatoa naye hapa 2-2 kule 1-1, si ndio? Huyu si mwenzetu tukakutana naye tukampiga goli ngapi? 5. Sasa leo inathibitisha nini hapa uwanjani? Naye anakwenda kula 5, akikosa kosa sana ni 4.
4.
4 ama 3 pia zinamtosha. Ili mradi pia sisi kwenye kundi hili ambao tumepangwa nao tuwe tumelevel wote pointi 3 pointi 3. Idadi ya magoli hiyo haiangaliwi sana, lakini naangalia kwanza pointi 3 kwa sababu bado ni mwanzoni mwa kundi ambalo linaanza, na nadhani sasa hivi ni mzunguko wa pili. Ndio.
Kiufundi zaidi, lakini ukiutazama huu mchezo, ukiangalia Al Ahly namna ambavyo wameanza safari yao, tayari wana faida ya pointi 3. Wameshinda mchezo wao wa kwanza, wewe umepoteza mchezo wako wa kwanza kabisa. Unaiona itakuwa ni mchezo aina gani kwa upande wenu?
Kwa upande wetu si ni mchezo mzuri kwa sababu raundi ya kwanza imeshapita na wamefanikiwa kuvuna alama 3 wakiwa nyumbani kwao. Na sisi ni wakati wetu wa kujivunia, tupo nyumbani. Hatuna cha kujiuliza zaidi ya kutafuta pointi 3 muhimu na kuonyesha kwamba ile kundi limesha level.
Twende kwenye ngazi ya tatu ambayo inafuata, na ya tatu na ya mwisho tunaenda kucheza ugenini, tunakwenda kumalizana nao.
Mmekuwa na mategemeo zaidi na safu ya viungo kwa upande wenu, na mara nyingi tunaiona ikiwa ndo wapishi wakubwa zaidi wa magoli na hata wamaliziaji pia wa magoli. Safu ya ushambuliaji bado ina ukutu kwa upande wa Young Africa. Tukiangalia Al Ahly wanazuri sana katika backline yao. Unaona mchezo huu wa leo ukiwa na idadi kweli ya magoli kama mnayotamania kuyaona?
Mwenyewe utakuwa shahidi kwamba Young Africans kila timu inayocheza nayo lazima ichukue kwanza mchezo. Hilo ni la kwanza. Young Africans inachukua kwanza mchezo, alafu zeni mambo mengine yanafuatia. Game ya kwanza tulitoka kucheza na wale bwana wa Algeria au CR Belouizdad, tumecheza nao, tumechukua mchezo. Hatujafanikiwa tu kuscore magoli, lakini tumechukua mchezo mwanzo mwisho. Wao wametumia counter attack wamefanikiwa, lakini sisi tuko nyumbani, hatuna cha kujiuliza. Tutachukua mchezo kwa muda wetu ambao tutachukua, lakini magoli pia ni muhimu. Lazima tuchukue pointi tatu, pointi tatu zinakuja na magoli. Kwa hiyo goli moja, goli mbili, goli tatu zinaashiria kwamba umechukua pointi tatu ukiwa nyumbani. Na sisi ndio tunachokitaka, hatuna chochote cha kujiuliza zaidi ya pointi tatu moja.
Poa poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa ese.
Naona mapema zaidi umekuja kumalizia taratibu za mwisho.
Yaani leo pointi muhimu tatu tu. Yaani mapema sana Mwarabu anakufa hapa.
Alama tatu ndo zimekuleta hapa leo.
Alama tatu muhimu, yaani Mwarabu anakufa mapema.
Unajiamini na nini hasa mpaka unaamini Mwarabu leo hapa uwezo wa kupindua meza hana?
Kwa sababu sisi ni Yanga tunajiamini. Ni Yanga ni timu kubwa. Ndio maana tunasema kwamba leo tunachukua pointi tatu muhimu.
Al Ahly nahisi unamfahamu kwa uzuri. Ulivyomtazama na ulivyojitazama, unaona mchezo wa aina gani siku hii ya leo hapa?
Mchezo wa siku ya leo itakuwa ni mchezo kwa sababu Al Ahly kwanza tunamheshimu timu kubwa. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo ni mgumu sana, lakini japokuwa na sisi wananchi lazima ushindi tupate pointi tatu.
Naona umenipa salamu. Hai, mikono mitano. Vipi?
Ehe, leo bwana namnyoa Mwarabu leo goli 5 kavu.
Maanisha nini?
Baadaye unitafute dadangu. Leo namnyoa Mwarabu goli 5 kavu. 5 bila kupenda. Mwenye dada akosi shemegi.
Hamsa.
Hamsa namgonga leo, Mwindi anakuambia punch.
Mwindi anasema
Punch maana yake 5. Ehe, mwenye dada akosi shemegi.
shemeji yako nani?
Ndiye shemegi yangu leo ndo huyo huyo nitakayecheza naye leo. Ehe.
Lakini mnavyoangalia mpaka sasa hivi maandalizi yalivyo na namna ambavyo Al Ahly amekuja, mnaiona vita itakuwa ya namna gani?
Sisi pia tumejiandaa na yeye amejiandaa vya kutosha, na sisi tumejiandaa, tumepata muda, tumefanya mazoezi vizuri. Basi dakika 90 ndio zitaamua.
Wanasema ni mchezo ambao tough sana, lakini wanayanga mnaochukulia kwa wepesi.
Mchezo wepesi kwa sababu yeye ana lolote kwa kikosi changu na kiamini. Labda mpira dakika 90, lakini kwa kikosi changu hapa hatoki, kwa Mkapa hatoki. Pointi 3 muhimu.
Salamu zilikuwa nyingi mara baada ya kurudi Algeria kutokuwa na kitu mkononi. Magoli matatu yaliyosema watu kwamba umekaribishwa rasmi kwenye michuano hii ya kimataifa.
Sawa, asikubali kushindwa, sisi si mshindani. Nimefungwa magoli 3 ugenini, lakini nyumbani naamini na timu yangu nitashinda. Kila mmoja anashinda kwake. Yeye kashinda kwake na mimi nitashinda nyumbani kwangu. Ndio hivyo dada.
Wewe umejiandaa kuchukua alama zote nyumbani.
Mimi nimejiandaa kwa alama 3 hapa, nimekuja kwa alama 3 zangu muhimu basi. Nachotaka mimi ni pointi zangu 9 za nyumbani basi. Ndio hivyo dadangu.
Una mategemeo gani makubwa na mchezaji wako yupi siku ya leo?
Leo nampa Aziz Ki leo. Aziz Ki na goli 2 leo za kwake mwenyewe.
Azizi.
Maxi Nzengeli na goli 1. Pacome Zouzoua na goli 1.
Nne hizo.
4. Alafu namalizia Clement Mzize namalizia. Anafunga diba.
Mzize. Ibrahim Bacca tunaona leo mmemvisha wadhifu wa kuwa na siku nzito.
Bwana njoo malizie bwana, njoo. Wewe utaingia. Namwachia mwanangu amalize, mimi nataka niwahi.
Uko poa lakini?
Asante.
Unaitwa nani, umetokea?
Mimi naitwa Steven, natokea Mikocheni.
Naona umekuja kuangalia chama lako, mnakuja kutetea alama zenu za nyumbani.
Kikubwa kwenye hii mechi tumekuja ili tushinde, lakini mpira utabaki ndani ya dakika 90. Make huu mpira lolote ile inaweza ikatokea, lakini kwa wanayanga tumejiandaa ili tushinde. Make unapokuwa nyumbani kwako lazima ushinde, ili kidogo na sisi tupate pointi 3, tuwe tumebalance lile kundi. Make wenzetu tayari kila mmoja ana pointi 3. Kwa hiyo na sisi tukishinda leo tunafikisha pointi 3. Kwa hiyo kikubwa tukitoka hapa tunawafuata wale Wagana wale Medeama, kwao tunarudi nao hapa, basi ndio hivyo.
Wanasema mmeanza kushikilia mkia mapema ndio mtamaliza hivyo hivyo, utani huu.
Hapana, mpira huko hivyo. Haya mashindano mara nyingi yanavyochezwa kila mtu anashinda kwake. Unaona, kisha shinda kwenu, kikubwa ni kwamba kwenu uhakikishe unapata pointi 3.
Kwa hiyo ugenini ukishapata pointi moja, tayari una pointi ngapi? Una pointi 10, ushafuzu moja kwa moja.
Leo mtani ana vita yake kule Botswana, unamwambia nini?
Wale Simba ule ni mpira, ngoja tusubirie dakika 90 itakapoisha tutajua wamejiandaa vipi kwa ajili ya kushinda. Maka hata asubuhi nimewasikia Shabalala alikuwa anaongea anasema hivi kule wamewapokea vizuri. Wao wenyewe hali ya hewa ni nzuri kama Dar es Salaam, kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, mapokezi mazuri, uwanja mzuri. Kwa hiyo wao wapambane kivyao na sisi huku tutapambana kivyetu. Kikubwa tuangalie dakika 90 nani atakuwa amewin game.